Cha kwanza ambacho tumefanya ni kuwabakisha wachezaji wote ambao wanamaliza mikataba, na tathmini yetu inatuonesha kwamba wachezaji hawa bado wana uwezo wa kuisaidia Simba, wote wamebaki.
Sema semaji la kafa.
Asikudanganye mtu na wala msihadaike na taarifa za kwenye mitandao. Hakuna mchezaji yeyote wa Simba Sports Club ambaye sisi tunamtaka, sisi tuna malengo na mipango naye, mchezaji huyo akaondoka. Wachezaji wote ambao tunasema huyu atatusaidia msimu ujao anabaki Simba Sports Club, na wachezaji wote ambao tathmini yetu inatuambia kwamba huyu hawezi kutusaidia, baada ya tarehe 28 tunaanza kuaga mmoja baada mmoja.
Thank you.
Na hili sio jambo la ajabu. Wachezaji wanakuja kwenye vilabu na kuondoka. Mchezaji ukiona hawezi kukusaidia anaondoka. Inawezekana akawa ni mchezaji mzuri sana, lakini sio kwa klabu yako, naye anapaswa kukupisha ulete mwingine mwenye bahati na klabu yako. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, kwenye eneo la usajili tayari tumeshaanza, na tumeanza kwa kuwabakisha wale ambao tunawahitaji, na baada hapo tunaanza kufanya usajili wa kuongeza wachezaji wengine wapya wenye ubora, wenye uchu, wenye njaa ya mafanikio, waje wasaidie Simba Sports Club.
Sema baba.
Inawezekana misimu hii mitatu tumefanya makosa kwenye eneo la usajili, lakini sio msimu unaokuja. Msimu unaokuja tumeongeza ubora zaidi kwenye eneo letu la usajili, na wachezaji ambao tutakwenda kuwasajili, wale wachezaji wa ndani ni wale best players ambao wamefanya vizuri kwenye vilabu vyao, ndio ambao tunawachukua. Na wachezaji ambao tutawasajili kutoka nje ni wachezaji wenye viwango, wachezaji wenye ubora, wachezaji ambao tuna uhakika huyu anakuja kuisaidia Simba Sports Club. Kwa hiyo katika eneo hili, ndugu zangu wana Arusha, ni watoe wasiwasi kweli kweli. Hivi sasa napozungumza nanyi, kamati ya usajili, viongozi wa juu wa Simba Sports Club wanapambana kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji kwanza wenye hadhi ya Simba Sports Club, lakini pili wenye njaa ya kuhitaji kupata mafanikio. Muda.